Kajala Masanja amtukana Mwijaku aache shobo. Mwijaku ambaye ameonekana kwamba akiwa anashupalia zaidi kuweza kurudiana na Harmonize, basi mwanadada Kajala ameweza kumshushia bonge la matusi Mwijaku na kudai kwamba aachane na yeye na aache shobo, ambapo ikumbuke kwamba Mwijaku ndio mtu wa kwanza kudai kwamba kilichomfanya Harmonize aweze kufilisika na kushuka kimziki ilikuwa ni pamoja na mwanadada Kajala siku za nyuma, kabla ya wakati Kajala na Harmonize wakiachana, kwa kudai kwamba kitendo cha kumpa renji mbili basi kilifanya Harmonize aweze kushuka kimziki na aweze kufilisika katika maisha yake ya kawaida. Katika ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku anadai kwamba nakupenda sana Kajala, asante kwa busara zako na maneno mazito ulionihusia. Umeniambia nipunguze kihelehele. Asante shemeji yangu mpendwa, I love you, dadake Dada K, ambapo alikuwa anamaanisha kwamba amemsihi kwamba apunguze kihelehele cha kushadadia mambo ambayo hayajui. Yaani Mwijaku ambaye aliweza kushadadia mambo ambayo ni stori za kusadikika kwamba Mwijaku, Harmonize pamoja na Kajala huenda akaweza kurudiana kwa kuwa Harmonize ameweza kutuma maombi ya kuomba kusamehewa kwa yeyote ambaye alitokea, na kama ikitokea hivyo basi yeye Mwijaku atafurahia zaidi. Lakini ndipo ambapo Kajala akadai kwamba Mwijaku aache kihelehele na aache shobo kwenye maisha ya watu.